Upo msemo unaosema kuwa mvumilivu hula mbivu, ndivyo ilivyo kwa mama huyu Mbuke Sayi. Ni mama mzazi wa mwanafunzi Kunde Gambija, mwanafunzi ambaye amefanya mtihani wake wa kuhitimu elimu ya msingi akiwa ndani ya gereza la wilaya ya Bariadi kutokana na kukabiliwa na kesi ya mauaji yeye pamoja na baba yake. Licha ya kukabiliwa na kesi hiyo, Mbuke anaamini mwanaye ipo siku atarejea nyumbani na kuendelea na masomo yake.
Global TV tumefika nyumbani kwa Kunde Gambija kuweza kuzungumza na ndugu pamoja na mama yake ambaye amebaki hapa nyumbani. Wao walipokeaje matokeo ya darasa la saba ya mtoto wao licha ya kuwa katika changamoto ambayo inamkabili kwa sasa? Ikumbukwe kuwa mwanafunzi huyo alifanya mtihani akiwa ndani ya gereza la Bariadi kutokana na kesi ambayo inamkabili yeye pamoja na baba yake.
Anguni hayaga ugisikia gene haho kwa matokeo ya mwana ho giko shindaga wali magereza.
Nakatogwa no.
Anasema alifurahi.
Nakatogwa no.
Anasema alifurahi na anaombea asome.
Ina asome uke nutogwa bochene.
Anasema yeye kufurahi kwake alifurahi zaidi kwa sababu alitegemea kwamba kama amefaulu atasoma shule. Kwa alijisikia vizuri kwa sababu mtoto wake amefaulu atasoma shule.
Hata hivyo, mama yake na Kunde anaeleza kuwa mtoto wake alikuwa tegemeo ndani ya familia hii licha ya changamoto ambayo imeweza kumkabili, na wao kama familia au kama yeye ambaye amebaki kama mkuu wa familia hapa, mategemeo yake ni ipo siku moja mtoto wake hata changamoto ambayo inamkabili itaweza kuisha na ataweza kurudi kijijini na kuweza kuendelea masomo.
Nantegemeile kwinga habudo imbata yakwe yabuza kijikalile jakwe jabuza nukusoma atogilwe.
Anasema anamtegemea tangu utotoni, maendeleo yake yalikuwa ni mazuri na anapenda shule sana.
Nategemeile asome.
Asome. Anasema anategemea baadaye tu asome mtoto wake.
Hulombaga ulu akasuma andye shule uke.
Uruhusu mwandie shule.
Hulombelaga kusuma andye shule.
Yeye ana maombi yake, anaombea mtoto wake atoke ili aweze kusoma shule. Ndio maombi yake.
Nakusonga alinakwita kinehe natinanguzu nulenda uke.
Anasema ikishindikana atahuzunika kwa sababu hana nguvu zaidi ya kusema atafanya kitu chochote. Kwa hiyo atasikitika, atabaki tu hivyo.
Naulombi asume andye shule. Humo nakulombelaga.
Yeye anasema maombi yake ni kuomba tu apate msaada wa kutoka ili aanze shule.
Tulikuwa tunashirikiana katika masomo, hata tulikuwa tunapendana sana kwenye masomo. Tulikuwa tunashirikiana kwa kusoma, tunakaa, mimi nilikuwa nakaa dawati la nyuma, yeye alikuwa anakaa dawati la mbele. Yeye alikuwa wa pili, mimi nakuwa wa kwanza. Wakati mwingine anaweza akawa wa kwanza, mimi nakuwa wa pili. Nilihuzunika sana alipopatwa na shida, nilihuzunika sana. Nilifurahi sana alipokuwa anaambia hivi wamlete huko afanye mtihani. Nilishukuru sana, lakini ikashindikana, alifanyia huko kule kule. Kwa nilifurahi tu kwamba amefanya mtihani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.